Habari, bila shaka uko vyema. Mimi naitwa Fatma Abdalla Chikawe. Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Leo niko na Michael Johnson Nguli pamoja na Ali Kamwe, na tunaiangazia kikosi ama tunaiangazia timu ya Tanzania Prisons Sports Club. Unaweza kushiriki katika haya ambayo sisi tutayajadili, lakini pia maoni yako na mchango wako kuhusiana na namna ambavyo unakitazama kikosi hiki. Tuandikie kupitia kurasa zetu mbili za mitandao ya kijamii, Facebook at Azam TV TZ, lakini Instagram at Azamsports2. Heri ya sikukuu ya Eid ndugu zanguni.
Imeisha vizuri.
Biriani limelika.
Tunashukuru. Biriani limelika, pilau limelika, ndizi, yani kila kitu kimelika.
Mialiko ya kichoyochoyo hivi Ali. Tunaalikana kwa kubaguana au ndo kwa sababu tena watu wanasingizia corona?
Sio nasingizia, corona ipo.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwa tahadhari.
Kwa tahadhari.
Unatoa mwaliko, ukialika watu watatu wawili basi inatosha. Si tena zamani unaalika watu wote.
Na sisi ambao tunafunga sita, Idi yetu pia tutakuwa tualiki vile vile tukaenda kusherehekea.
Wewe ni mmoja wao.
Na mimi pia ni miongoni mwao.
Sawa.
Utatubebea utuletee.
Endelea kupambana hivyo na hali yako. Karibu, acha tuangazie mengineyo tulionayo kabla ya kuanza kuigusia timu yetu ya Tanzania Prisons ambayo nimekuambia leo ndo tuko nayo hapa, miongoni mwa timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini nikufahamishe kwamba klabu ya Biashara United Mara imeanza rasmi mazoezi huku tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 zikichukuliwa kabla ya wachezaji kuanza mazoezi na hata baada ya kumaliza mazoezi yao, lengo likiwa ni kujiweka salama. Augustine Mgendi na taarifa ya kina.
Ya Biashara United Mara imeanza rasmi mazoezi katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ikiwa ni maandalizi ya kumalizia michezo 9 ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya serikali kuamua kurejesha michezo ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania.
Ligi tumepokea vizuri kama sisi wachezaji, kwa sababu hii ndio ajira yetu, na ukizingatia tumekaa sana nyumbani karibia miezi miwili bila kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunafanya mazoezi ya individual peke yetu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo inakuwa kiasi fulani kufanya mazoezi peke yake inakuwa ni changamoto tofauti na kufanya mazoezi kwenye timu.
Itatusaidia pia timu, hasa timu kwa mfano ambazo zitakuwa kwenye mashindano ya kimataifa, kwamba watu watakuwa wako active. Kwa hiyo ligi ikirejea, hata mashindano ya kimataifa yakirejea, watu watakuwa active, tofauti na kwamba ligi ingefutwa afu ratiba za CAF zingerudi kama zilivyo, ingeathiri pia baadhi ya timu.
Mikakati ambayo tumeifanya baada ya kurejea tu wachezaji wote tumewapima kwa kutumia thermoscan kwa ajili ya kucheki joto lao. Baada ya hapo tumejiridhisha wote joto lao liko normal, na wanavyoingia uwanjani wananawa na sabuni kwa maji ambayo maji tiririka ili kuchukua tahadhari kama wataalamu wanavyotushauri.
Kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara Francis Baraza anaeleza kutofurahishwa na kuwepo kwa kituo katika umaliziaji wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kusema hali hiyo itawaathiri wachezaji wake.
Kwa upande wangu mimi sijapokea kwa uzuri, maanake timu yangu ina rekodi nzuri nyumbani na hata hivyo pia ni gharama katika timu. Ukiangalia inaweza kwa ndani ya mwezi mmoja wa kituo itagharimu timu takriban milioni karibu 70 ndio kuweza kumaliza mechi hizo zote 9. So kwa upande huo sio ni kama itakuwa vizuri kuweza kucheza michezo katika kituo tupelekwe Dar es Salaam.
Kwa sasa klabu ya Biashara United Mara ina alama 40 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inashika nafasi ya 10 na hivyo inahitaji kumalizia michezo 9 pengine kumaliza ligi katika nafasi nzuri zaidi. Augustine Mgendi, Azam Sport, Mara.
Katika hatua nyingine, timu hiyo ya Biashara United ya Mara kupitia uongozi wake wa klabu umepokea mipira 19 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.2 kutoka kwa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Musoma kama mchango kwa timu kuhakikisha timu hiyo inafanya vizuri kwenye michezo yake 9 ambayo imesalia kukamilisha ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Mwenyekiti wa klabu hiyo Selemani Matasu amesema msaada huo umekuja wakati sahihi ambapo kumekuwa na changamoto ya mipira klabuni hapo.
Ligi inaenda kuanza hivi karibuni na timu yetu inahitaji support, na amesikia tamko tunacheza bila mashabiki. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zetu wana CCM, hebu jaribuni kuliangalia hili na muangalie jinsi gani mnaweza mkatusaidia, kwa sababu ligi sasa inaenda kuchezwa bila mashabiki. Tulizoea tunapata kidogo kidogo kutoka kwa washabiki na hali ndio imekuwa hivyo. Kwa Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuungana tu katika hiki ili hatimaye tuweze kukamilisha ligi yetu tukiwa tuko nafasi nzuri. Nafikiri tukipata sapoti zenu tunawahakikishia kabisa timu yenu ya Mara itafanya yale mnayoyahitaji ili angalau ionekane iko kwenye nafasi za juu.
Hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna eneo linaonyesha michezo. Michezo ni ajira, michezo ni afya. Sasa pamoja na hayo yote tukasema hatuna budi moja kwa moja kuanza kuchangishana kama wanachama wa Musoma mjini. Tumezungumza na wadau mbalimbali ikiwa na wanachama wote kwa ujumla, tumechanga kwa hiki ambacho tumeweza kukipata hivi, japo kinaonekana ni kidogo, lakini naamini ni kikubwa kwa wanachama wetu kwa kujichanga changa. Maana watu wametoa 500, 1000, mwenye 10,000. Kwa mimi nitoe pongezi nyingi sana kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya.
Namna timu ya Lipuli FC kesho Jumatano yenyewe inatarajia kuanza mazoezi rasmi na kambi hiyo kwa jumla kwa ajili ya kujiandaa na michezo yote ambayo imesalia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu huu, huku ikiwa na mahitaji kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya kumalizia michezo hiyo ambayo itakuwa ikifanyika hapa Dar es Salaam. Undani wa taarifa hiyo nayo Joseph Mpangala.
Lipuli ambayo ina alama 33 na inashikilia nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara tayari imeanza matayarisho ya kuweka kambi tena. Afisa masoko wa timu hiyo Robert Kisinindi anasema bado timu inakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kumalizia ligi hiyo.
Kwa kweli Lipuli ilipofikia inahitaji wadau kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunahitaji fedha nyingi zaidi ya milioni 250 kuweza kumaliza ligi. Sasa hiyo peke yetu hatutaweza, ndio maana tunahitaji wadau wale ambao wana mapenzi mema na Lipuli waweze kusaidia tufike huko. Labda kitu ambacho huwa siku zote nawakumbusha watu wa Iringa ni kwamba Lipuli ni nembo ya mkoa. Kama nembo ya mkoa ni lazima tuilinde, kwa sababu tu neno Lipuli limebeba historia ya ngome ya Mkwawa. Lakini nje ya hapo, Lipuli inaongeza mapato makubwa kwenye uchumi wa mkoa wa Iringa. Leo hii Lipuli isiposapotiwa ikaondoka, watu wengi wataweza kuumia.
Lakini nao baadhi ya mashabiki na wadau wa Lipuli FC wametoa maoni yao juu ya jinsi ya kuiendesha timu hiyo.
Lakini la msingi sio viongozi peke yao, ni sisi wote, wananchi wote tuchangie timu, turudishe wachezaji. Kwa sababu viongozi peke yao haiwezekani. Viongozi waliomba ridhaa kwa ajili ya kuongoza, sio kwamba waliomba kama ndio wadhamini wa klabu, hapana. Ila sisi wananchi tusaidiane kuweza kuchangia angalau hela kidogo kidogo.
Kwamba Iringa tuna hali ngumu katika timu yetu, wadhamini mbalimbali waisapoti Lipuli. Sisi Iringa kuna watu wengi wana hela. Ukiangalia kwa mfano wakina Hanspopo wale Simba, watu wa Iringa. Umeona hao kina Asasi wana makampuni yao, kina FM Abli wana hela.
Timu ya Lipuli FC inaonekana kukumbwa na changamoto ya upungufu wa fedha, hivyo kuomba wadau mbalimbali waweze kuichangia ili iweze kufanya vizuri katika michezo iliyobaki ya kumalizia ligi kuu. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Namna timu ya Ndanda wenyewe imetoa siku moja kwa wachezaji wake kuingia kambini huku ikitangaza rasmi muda kuanza mazoezi ya kujiandaa na kukamilisha msimu huu wa mashindano. Undani wa taarifa naye John Kasembe.
Hayo yamebainishwa na katibu wa timu ya Ndanda Sports Club Selman Kachele wakati akieleza mipango ya timu yake na kuwaasa wapenzi wa timu hiyo kuongeza nguvu ya michango yao ikiwa kwa sasa wanasubiri ratiba ya michezo ya kumaliza ligi kuu msimu huu.
Timu yetu inategemea kuanza kufika kambini kesho kutwa siku ya Alhamis, na Ijumaa Mungu akipenda tutakuwa tunaanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na hiyo ligi kwa namna yoyote itakapopangwa. Kama itakuwa hivyo hivyo, kama kituo kama kilivyotangazwa na serikali, basi tuko tayari kufanya hivyo. Ila kuanzia Alhamisi wachezaji watakuwa wanaingia Mtwara na Ijumaa mazoezi yataanza rasmi.
Tupo kwenye position ya 16, tuna point 31. Sio nafasi nzuri sana kwa sisi. Kwa hiyo hatuwezi tukabweteka kwamba tuko nafasi salama kiasi hicho, hapana. Kwa jambo muhimu, mashabiki na wapenzi wa Ndanda wajiandae kuisupport timu yao kama ambavyo walifanya kabla ligi kusimama. Waisupport timu, ule umoja, mshikamano ambao ulikuwepo ukiendelezwa kwenye kipindi hichi ambacho ligi itarejea kwenye mechi chache ambazo zimesalia, tuna imani kubwa kwamba mshikamano ule utatupa matokeo yaliyokuwa mazuri.
Nyuma yangu ni kambi ya timu ya soka ya Ndanda, maandalizi ya usafi yakiwa yanaendelea ili kuweza kuwapokea wachezaji kuanza rasmi kambi yao siku ya Alhamisi. Changamoto kubwa ya timu hii kwa sasa ni upatikanaji wa fedha. Mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wameomba kuweza kuchangia timu yao ili kuweza kumaliza vema msimu wa ligi kuu. Kutoka Mtwara, anaitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Lakini nao mashabiki wa soka mkoani Lindi wamekuwa na shauku kubwa ya kuona ligi hiyo ikirejea mapema mwezi Juni, huku wakiziasa timu kufanya maandalizi ya kutosha kwa lengo la kuleta ushindani. Mohamed Nyaulingo na undani wa taarifa.
Juni mosi mwaka huu ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na wapenzi wa kabumbu kote nchini. Hii ni baada ya ligi kusimama kwa muda kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Hivyo kurejea kwa ligi ni matumaini ya Watanzania kupata burudani yao.
Mchuzi usipotia ndimu haunogi.
Japo ligi itachezwa bila mashabiki, lakini wadau wa soka wanasema fursa yao ni kuishuhudia mitanange yote kupitia luninga sambamba na kuchukua tahadhari juu ya kujikinga na korona.
Ruhusu tuangalie kwenye vibanda umiza kwamba tuendelee tu kuchukua tahadhari zote, ila kikubwa waturuhusu kwenye vibanda umiza.
Lazima tuvae barakoa, lakini wale wenye vibanda umiza lazima wahakikishe wanaweka maji, na sisi wenyewe kama watazamaji tuzingatie kukaa umbali wa mita 1, japokuwa wakati mwingine inaweza kuwa changamoto, kila mtu anapenda kuona mpira. Na ukiangalia mazingira kwa mfano ya huku kwetu, sehemu za kuangalia mpira zishajulikana.
Kwa tahadhari tuchukue kwa corona nini, barakoa na mita moja inabidi tukae kutokana na jinsi serikali jinsi ilivyoagiza. Unaona, tutanawa kama kawaida sanitizer au na maji ya sabuni kujikinga, kuchukua tahadhari ama tuchukue tahadhari.
Sisi ni soka, burudani inaendelea. Jina langu ni Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Naam, asante sana Mohamed Nyaulingo kwa hayo pamoja na waandishi wote kutoka mikoani. Nikitazama karibia kila timu inaanza mazoezi, inaanza kambi ya maandalizi na kuna wengine tayari washaanza. Kagera Sugar ametoa tamko leo kwamba wachezaji wake waliokuwepo Dar es Salaam hapa na kocha wako safarini na kesho wanatarajiwa kufika kule Bukoba tayari kwa ajili ya kuanza kambi. Simba Sports Club wameposti leo, Meddie Kagere amefika, mchezaji ambaye alikuwa hayuko na watu wanatamani kujua ametoboaje toboaje. Airport nyingi zimefungwa, Michael.
Mradi amefika, na ukitaka kujua amefikaje fikaje, sasa hapo pengine unaweza kuwa labda pengine uwe na vyanzo vingi sana vya habari. Sasa pengine hiyo sio kazi yetu sana sana kujua yeye amefikaje. Tunachotakiwa kujua ni kwamba tu amefika. Lakini ukiangalia timu nyingi zinaonekana kuanza mazoezi. Muda hautoshi. Muda hautoshi kwa sababu muda wote ligi itatangazwa inaanza lini rasmi. Kwa hiyo ukiangalia na kalenda zilivyo, wanalazimika kumaliza ligi ndani ya muda fulani. Sasa wachezaji wameshakaa nje ya timu takriban miezi miwili na zaidi. Kwa bahati nzuri au mbaya, naweza kusema bahati mbaya, wachezaji wengi, yani yale mazoezi ambayo yanafanywa na mchezaji mwenyewe akiwa nyumbani kwake sio sawa na mazoezi ambayo yanafanywa na timu nzima, kwa maana zile program ambazo mwalimu anatoa kwenye timu. Kwa hiyo kuna vitu huwa vinapungua kwenye timu, na hapa ndiko ambako inawezekana kuna timu zikawa na performance nzuri, kuna timu zikajikuta zina performance mbovu, kwa sababu wachezaji wanakuja ni kama wanakuja kuanza upya, yani kama mwanzo wa msimu, kwa sababu yeye ya kupumzika. Lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa, lakini pia hata kwa zile timu ambazo zilikuwa hazifanyi vizuri, Lipuli nimesikia hapo mashabiki wanazungumzia timu yao, ni kweli wana hali mbaya kwa maana ya kwenye msimamo hawako nafasi nzuri, lakini naamini kama walikaa huu muda ambao walikaa nyumbani kwa maana ya kusubiri tatizo ili tatizo lipungue, kama sio kuisha kabisa, kama walikuwa pengine siku hizi kuna magrupu na WhatsApp nini, mnaweza mkawa mnazungumza kwamba kwa nini tulifungwa mechi fulani, kwa nini tumepoteza mechi hizi mpaka sasa hivi, changamoto nini. Nafikiri kama wanarudi basi watarudi katika nguvu nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi kwao.
Ali, ni kwamba nasikia watu wakiongea gharama. Kocha wa biashara anasema milioni 70 akamilishe hichi kibarua cha msimu huu wa ligi, lakini kule kwengine anasema milioni 250. Tunazipima vipi hizi gharama? Au ni za nini hasa yani zinazotajwa hapa?
Ni za kumaliza msimu kama walivyosema.
Sasa
Changamoto ni kwamba sasa matatizo yote ya club ambayo ilikuwa nayo before hata corona haijaje, watu wanajumlishia hapo. Yaani ukienda kufanya mchanganuo wa hiyo budget ambayo inafika milioni 250, pengine utakuta mpaka fedha za mishahara, utakuta mpaka posho hapo, utazikuta zimejumuisha sehemu moja. Lakini kama unakumbuka siku ambayo Waziri Mwakyembe anatoa tangazo lile la kurejea kwa ligi, alitoa pia tathmini ambayo waliifanya.
Kwamba kuna kiwango gani cha fedha ambacho wanafikiri wakiwa nacho na ligi wao kwenye kituo kimoja, zile mechi zote zikachezwa na zikamalizika. Ilikuwa ni takriban milioni 400 hivi kama na 17.
Sasa ukitoa ile 250 hapo zinakuwa zinabaki ngapi?
Yaani Lipuli peke yake anachukua 200 yes.
Lipuli wametaja milioni 250.
Kwa hiyo nafikiri tathmini ambayo waliipiga serikali ilikuwa imejikita hasa kwenye kuangalia masuala ya kambi, namna gani mnaweza mkasafiri kutoka hotelini kwenda kwenye uwanja na kurudi.
Kwenye hizo 400 Kwenye uwanja.
Zilikuwa ni bajeti za namna hiyo, hawakujikita sana kufikiria klabu inajiendeshaje. Ndio maana hata wakasema ligi itakaporejea kuna baadhi ya gharama klabu itaendelea nazo kama kawaida. Yaani kama ni mishahara mtaendelea kulipa kama kawaida. Posho hizo ni jambo lenu la club. Sisi tutadili na kuifacilitate ligi imalizike kwa muda huu. Kwa hiyo nafikiri Lipuli it's better waka focus na issue kubwa ambayo iko mbele yao, kwa maana ya ligi inarudi, wanajiandaaje kiufundi, kimbinu kwenda kumalizia huo mchezo. Sababu before hata ligi haijasimama, changamoto ya kifedha ndani ya Lipuli ilikuwepo kabla hata ligi haijasimama. Kuna wakati walikuwa wanasafiri hapo, unasikia baadhi ya wachezaji wanaungana timu tu ikija Dar es Salaam, ikisafiri kwenda mikoani nao hawaendi. Kwa hiyo changamoto ya kifedha walikuwa nayo kabla hata janga la corona halijaingia nchini.
Hawaendi.
Kwa hiyo it's better wakafocus sasa hivi na kitu kimoja kwamba tunamalizia ligi tushuke daraja. Waichangishe wao, of course wana idea nzuri hapo ya kuungana kama mkoa kutafuta fedha za ndani kwanza, and then waje wasikilizie namna gani ambavyo tamko kutoka la wizara na TFF na bodi ya ligi. Nafikiri ni hivi karibuni wanatoa tamko lao kwamba ligi inachezwaje na itarudi lini rasmi.
Sawa. Sasa tuingie katika mada yetu ya siku ambayo nimekuambia pale mwanzo tunaiangazia timu ya Tanzania Prisons, na kama ambavyo nafahamu kikosi hiki cha Tanzania Prisons maarufu zaidi kwa jina la Jeshi la Magereza Wajela Jela ni miongoni mwa klabu ambazo tangu zipande kucheza ligi kuu soka ya Tanzania bara hazijawahi kushuka daraja, na pengine pia inaingia kwenye orodha ya timu zingine chache ukiziondoa Simba, Yanga, Azam zilizowahi kuiwakilisha Tanzania zaidi ya mara moja kwenye michuano ya soka barani Afrika. Tumekuandalia makala hii fupi ambayo inaangazia machache kati ya mengi usiyoyafahamu kuhusiana na timu hii. Jiji la Mbeya likiwa linasifika zaidi kwa ukijani wake, hakika linastahili kutambuliwa kwa sifa nyingine ya ziada inayopamba nembo ya mkoa wa kisoka miongoni mwa vyama vya michezo vya mikoa. Kuwa na timu zaidi ya moja inayoshiriki mashindano mbalimbali ngazi ya mkoa na kitaifa inaongeza hamu miongoni mwa wadau wa michezo kutazama vipaji na ushindani wa kisoka unaoletwa na timu za mkoa huu. Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara inayo fahari kuitambua Tanzania Prisons miongoni mwa timu hizo, na kwa hakika hiki ni kikosi cha wazee wa kazi. Ndani ya uwanja hawana mambo mengi kiasi cha kuzipa ugumu timu zote wanazokutana nazo zikiwemo za vigogo wa nchi. Takriban miaka 25 sasa tangu Wajelajela wapande kucheza ligi kuu mwaka 1995, na kikosi hiki kilionja ladha ya kushiriki mashindano ya ngazi ya juu ya soka Tanzania bara, wakati huo ligi kuu ikijulikana kama ligi daraja la kwanza. Kikosi hiki cha jeshi la magereza wakati huo kikipambana kwenye ligi daraja la tatu mwaka 1993, waliona nafuu yao baada ya kikosi cha Silver cha mkoani Mbeya kilichokuwa kikimilikiwa na Benki Kuu ya Tanzania kushuka daraja kutoka daraja la kwanza hadi daraja la pili. Baadhi ya wachezaji wa timu hiyo ya Silver akiwemo Enoch Lupwito na Makoko walisajiliwa kwenye kikosi kipya cha Silver ambacho kilihamishiwa umiliki wake kwenda kwa jeshi la magereza ikikiwa ligi daraja la pili kabla kikosi hicho kubadilishwa jina na kuitwa timu ya ufundi. Asili ya jina hili linatokana na chuo cha ufundi cha magereza kilichopo eneo la Sinde mkoani Mbeya, ambako ndiko makao makuu ya kikosi cha Tanzania Prisons yalipo. Kikiwa kwenye kituo cha Musoma, timu hii ya ufundi pamoja na Mtibwa Sugar zilifanikiwa kupanda daraja ambalo ni sawa na ligi kuu kwa sasa, wakiifunga 3-0 African Sports ya Tanga kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Na hapo uamuzi wa kubadili jina kwa mara nyingine tena ukafikiwa na rasmi ikajulikana kwa jina la Tanzania Prisons. Baadhi ya wachezaji waliopandisha Prisons daraja ni pamoja na Havintishi Abdallah, Athumani Mwangwego, Samson Mwamanda na Mohamed Kiimba. Hata hivyo, jina la Ali Mayai Tembele lilianza kusikika kwenye masikio ya wadau, ikiaminika kuwa amemalizana na uongozi wa timu hii, lakini hafla tukaambiwa ameipa kisogo mara baada ya kudakwa na Yanga.
Tanzania Prison mwaka ule nakumbuka 97 98, Ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikwenda kujoin Tanzania Prisons na tukaenda kabisa kule kwenye mafunzo kule Mbeya, nje ya mji kidogo, kwenye kambi yao ya mafunzo. Isipokuwa tu nafikiri tulikuwa hatukuelewana vizuri, kwa sababu kiongozi wakati ule mkuu wa magereza alikuwa marehemu mzee nani hapa, tuliwasiliana naye hapa Dar es Salaam vizuri tu, akanambia haina tabu, itabidi uende kwanza kule Mbeya kwenda kwa sababu wenzako wote tumewarecruit wako kule. Nikamwambia sawa, haina tabu, tukawa tumewasiliana vizuri, wakafanya utaratibu wa usafiri. Kwa hiyo nikapanda basi kwenda Mbeya. Kufika kule Mbeya nikaambiwa niende nje ya mji kule kwenye kambi yao, kidogo nimesahau nje ya mji kule, Magonini wanapaita. Nikaenda kufika kule kambini, nafika napokelewa kama vile nakuta kumbe wao kwenye training ndio walikuwa wamerecruit watu kwa ajili ya kuwaingiza katika jeshi la magereza. Kwa hiyo na mimi nafika kuanzia getini nikawa treated vile vile. Kwa hiyo ukifika tu getini tayari wewe unakuwa upo tayari kazini. Kwa hiyo unafika pale unavua viatu, hakuna tena begi, hakuna nini, tayari unaingizwa kwenye session. Sasa nikaingizwa kwenye session hiyo moja kwa moja kwenda kuruka chura, kupanda ngazi, kukimbia porini, kufanya nini. Kuanzia ilikuwa kwenye around saa 7 saa 8 mpaka saa 12 jioni ndio mnapumzika, mnakaa chini pale mnakunywa maji. Nafika pale namuona Shabani Kazumba, bana karibu na hivi na hivi na nini. Nikamwambia lakini mimi tulikuwa tumeongea na uongozi, ilikuwa ni kuja huku kwa sababu kipindi kile nilikuwa ndo na form 5 tuseme. Nikamwambia huku ilikuja kwanza kutafuta shule registration kwa ajili ya form 5 kuhamia, alafu baada ya hapo ndio nitakuja kwa ajili ya ligi, lakini pia nakuja kujiunga kabisa shule ya pale mjini ambayo itakuwa ni yoyote ile ile form 5. Kwa hiyo basi baada ya kuona hali iko vile, basi usiku tunaingia kwenye camp kama kawaida, kwa sababu ni maaskari tayari, tunaingia kwenye camp. Basi nilichofanya mimi nililala tu ule usiku, alfajiri nilitembea kwa mguu zaidi ya kilomita kadhaa hadi kuja kukutana na magari, kwa sababu ni nje ya mji sana na magari hakuna, hadi kukutana na magari ambayo yalikuwa yanakwenda mjini, ndio nikakutana nayo hiyo lift pale mbali sana. Baada ya kilomita kadhaa nikapata hiyo lift kurudi mjini. Nafika mjini nikatafuta tu usafiri wa kurudi Dar es Salaam. Nafika Dar es Salaam, baadaye kiongozi anaambia bana, nashangaa hauonekani kule. Nikaambia nimeshaondoka, nimerudi na niko Dar es Salaam, na nafikiri hatukuwa tumeelewana, lakini by that time ndo tayari ikawa tunaitwa timu ya taifa. Tulikuwa tunakwenda, nakumbuka ilikuwa Burundi, tunakwenda Burundi kucheza na kina Mbuji Shamari. Na ndio kipindi hicho pia viongozi wa Yanga Francis Kifukwe ananifuata pia baadaye Bujumbura kwa ajili ya kwenda kusaini na klabu ya Yanga. Kwa hiyo story yangu ya Tanzania Prisons ilikuwa ni kwamba nilikuwa nao na walikuwa wameniunga kwenye jeshi la magereza, lakini haikuwa kama vile hao walikuwa tumekubaliana. Kwa mimi ilikuwa priority wakati ule ilikuwa ni kuendelea kwanza na masomo, alafu baadaye ndio vitakuja vitu vingine.
Mwaka 1999 Tanzania Prisons ilinyakua ubingwa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kupata tiketi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ilitolewa katika raundi ya awali na Ferroviario de Maputo ya Msumbiji. Hakika Tanzania Prisons hii ilikuwa ni ya moto kwelikweli, ikinolewa na Charles Boniface Mkwasa akisaidiana na Freddy Felix Minziro. Mwaka 2005 pamoja na 2009 kikosi hiki pia kiliiwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kumaliza kwenye nafasi ya pili ya ligi mara zote kwenye msimu husika wa mashindano. Licha ya makocha wengi kupita kwenye kikosi hiki akiwemo Katikilo wa Katikilo, marehemu David Mwamaja, Hassan Mlilo, Joseph Kanakamfumo, Abdallah Mohamed Bares, Jumanne Chale, Meja mstaafu Abduli Mingange na sasa wanaye mtaalamu Adolf Richard. Kikosi cha Tanzania Prisons ni miongoni mwa vikosi vinavyotishia dimbani, achilia mbali matokeo walionayo na nafasi waliopo. Na timu hii ya Tanzania Prisons ndiyo chachu cha kuziongezea mvuto dabi za soka za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pindi wakikutana na wapinzani wao kutoka jiji la Mbeya, timu ya Mbeya City. Naam, ni makala fupi hiyo kuhusiana na Tanzania Prisons, lakini pia ni kukumbushe kuweka sawa hapo baadhi ya takwimu. Tanzania Prisons wakati anaiwakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na hiyo ilikuwa ni bingwa wa muungano wakati huo, ndo kombe ambalo lilikuwa linatoa wakilishi wa nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Na kwa namna gani bingwa wa bara ama timu za bara zilikuwa zinashindana na timu zile za Zanzibar kupata bingwa mmoja wa muungano ambaye anakwenda kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutarejea hapa kwenye Mshike Mshike Viwanjani.
Karibu, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, niko na Michael Johnson Nguli pamoja na Ali Kamwe. Lakini kwa wakati huu acha kwanza tuangazie takwimu za Tanzania Prisons kabla ya ligi kusimama na mpaka hapo ilipofikia wakati huu ambapo sisi leo tunaijadili Tanzania Prisons kwa kina.
Timu ya Prisons msimu huu ilianza vizuri ligi kuu soka Tanzania bara kufuatia kucheza mechi zake nyingi za mwanzo bila kupoteza, hali ambayo iliwafanya kukaa nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Lakini Disemba 27 mwaka jana wakapoteza mchezo wao wa kwanza waliocheza Iringa dhidi ya Yanga, matokeo ambayo yaliwapunguzia ari ya kujiamini na kuanza kupata matokeo mchanganyiko. Tanzania Prisons kabla ya ligi kusimama ilikuwa tayari imecheza michezo 30 huku ikishinda mechi 9, sare 14 na kupoteza mechi 7, matokeo ambayo yamewafanya kupumzika katika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 41. Prisons ni timu pekee ambayo imecheza michezo mingi zaidi msimu huu ukilinganisha na timu nyingine, ambapo mpaka sasa wameshuka dimbani mara 30, wamebakiza michezo 8 pekee kumalizika kwa ligi, huku changamoto kubwa waliokuwa nayo ni kumaliza ndani ya nafasi 5 za juu kwenye msimamo wa ligi. Katika michezo 30 waliocheza msimu huu wamefunga jumla ya magoli 27 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 21. Prisons katika michezo hiyo walicheza madhambi mara 151, hali inayopelekea kuadhibiwa kwa kadi za njano 36 pamoja na kadi nyekundu 2. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inataraji kurejea mapema mwezi Juni, huku ikicheza kwenye kituo kimoja cha Dar es Salaam.
Naam, hizo ni baadhi ya takwimu za Tanzania Prisons mpaka hapo ligi ambapo ilikuwa imefikia mechi zake 30. Binafsi ukiniuliza kuhusiana na Tanzania Prisons, sioni ikiwa na mabadiliko ya aina ya mchezo ama aina ya soka inayocheza. Timu ambayo haitabiriki, lakini ukiwa unacheza na Prisons kitu pekee ambacho unatakiwa ujue kwamba ni timu ngumu. Haijalishi imetoka kupata matokeo mazuri, imetoka kupata matokeo mabaya. Prisons ni timu ngumu.
Uko sahihi. Upo sahihi. Team Prisons ni timu ngumu kwa sababu ukiangalia ni wagumu sana kwenye kufungwa. Yaani wana wazuri sana kwenye kuzuia. Na kinachowagharimu pengine mpaka sasa hivi nafasi waliopo ni
Timu ya Prisons msimu
kutotumia nafasi vizuri ya wanazopata. Ukiangalia wanazuia mechi nyingi sana ambazo wamecheza, wanashinda 1-0, suluhu sana sana suluhu, yani bila kufungana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuzuia wanaweza, isipokuwa changamoto kubwa ambayo wanakutana nayo, staili yao ya uchezaji pengine inawafanya wasitengeneze nafasi nyingi na kufunga nafasi nyingi. Ukiangalia hata mechi zao ambazo wamecheza nyumbani, michezo 14 wameshinda michezo 5 na wamepoteza michezo 3 dhidi ya Namungo, walipoteza dhidi ya Yanga na dhidi ya mahasimu wao Mbeya City. Ndio mechi pekee ambazo walipoteza nyumbani. Kwa hiyo unaona bado kuna changamoto fulani ya jinsi ya uchezaji wao. Ukiangalia wanazuia sana na wanafanya vizuri, lakini kwenye kutengeneza nafasi na kutumia ndio inakuwa changamoto kwa sababu ya style ambayo wanaitumia. Na ukiangalia wanacheza kama Fatma, utakuwa unaikumbuka Stoke City. Ndio wanacheza vile, yani mchezo wao ni nguvu zaidi. Sasa ile pia Kazi kazi.
Kazi, kazi.
Sasa wakikutana na timu ambayo kidogo physical haiko vizuri, wanapata shida. Kwa hiyo unaweza kuona pia hata ukiangalia pia kwenye orodha ile ya wafungaji wao bado kunaonekana kuna shida. Wamecheza nyumbani mechi kadhaa, lakini nyumbani mechi zote 14 ambazo wamecheza nyumbani hakuna hata mechi moja walishinda goli 3 na kuendelea. 2-0, 2-0, 1-0. Kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba hata wanapokuwa nyumbani bado mchezo wao ni ule ule tu wa kuzuia. Yaani unajua kuna ile plani kwamba tunakwenda ugenini, tucheze defensive game. Unakuwa nyumbani unatakiwa ushambulie kwa sababu uko nyumbani. Lakini Tanzania Prisons wao style yao ya uchezaji ni ile ile. Nakumbuka walishinda mechi 2 ugenini ndio walifunga goli 3. Kumbuka ilikuwa dhidi ya Ruvu Shooting na dhidi ya Mtibwa ndio walifunga 3-1 afu 3-0. Yaani ile siku nilikuwa naangalia zile mechi nikasema, imekuwaje leo Tanzania Prisons wamekuwa hivi.
Nini kimewakuta?
Sasa hii performance wangekuwa nayo, hii performance wangekuwa nayo nyumbani, maana yake ni kwamba ingekuwa ni bora zaidi.
Yeah, mechi ya Shooting 3-0.
Sasa kitu ambacho unaweza kuona pia bado ile wana mchezo ambao wao ndo wanasema alama yao, wanazuia zaidi. Kuzuia wako vizuri. Kama wangekuwa na uwezo wa kufunga goli nyingi, basi wangekuwa wako katika nafasi nzuri kwa sababu top scorer na goli 7.
Kufunga. Yawezekana labda pengine hiyo ndo sababu ambayo hatuioni tena Prisons Miongoni mwa timu ambazo zinaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini mtaani huku tunaaminishana Ali, kwa nini Prisons wanacheza namna vile? Ni kwa sababu timu ya jeshi. Si unanielewa? Yaani tunaaminishana kwamba ni timu ya jeshi, kwa hiyo wanatumia nguvu, wanajeshi, maaskari hao. Japokuwa wote wanaocheza ni, yani sio kwamba wote ni wanajeshi, wako raia pia kwenye kikosi hiko.
Sometimes culture hiyo inaweza ikawa ina athari kwenye philosophy ya timu hiyo. Kama timu ya jeshi inaweza ikapelekea hiyo culture ikajengeka, hata wachezaji ukisajiliwa unajua tu kwamba nakwenda jeshini.
Naenda jeshini.
Kwa hiyo mazingira yale yakianza kuingia, unajua aina gani ya mpira ambao unatakiwa mcheze. Umezungumza vizuri ya Fatma, ukasema kwamba pengine hiyo ndio ikawa sababu ambayo Prison imepotea kwenye resi za ubingwa kama ambavyo hiyo miaka ya 90 ilikuwa inafanya. Of course moja ya factor ni hiyo, lakini unajua kuna mabadiliko makubwa sana ya mpira ambayo yametokea hapa katikati.
Yes.
Those days ambazo Prison ana dominate, na hapa mtu anaweza akakuuliza mwaka 99 wakati Prison anachukua ubingwa wa Muungano, bingwa wa bara alikuwa Mtibwa. Sasa hizi Simba na Yanga zilikuwa wapi wakati huo?
Zilikuwa wapi?
Yaani walifanya nini Prison mpaka wakaweza na Mtibwa kudominate?
Na mwaka mmoja nyuma mtu ambaye alichukua ubingwa Majimaji, si unazungumzia Simba na Yanga zilikuwa wapi?
Maji Maji, yes, ilikuwa ni yes, miongoni mwa timu tishio. Na sasa mabadiliko ya mpira yalivyokuja, investment ilivyoingia sana kwenye mipira, kuna nini, timu za taasisi kama hizi unajua zinafika hatua zinaona sasa hatuwezi compete kwa kiwango hiki.
Yes.
Kipindi cha nyuma ilikuwa unaweza kucompete. Hao wanamchukua kina Ali Mayai kipindi hicho, kina Steven Mapunda ambaye ndo depo hiyo alikimbia na Ali Mayai. Sababu Ali Mayai amesema hapa, anasema nilitembea, hajaweka kauli kwamba alitoka kambini akatafuta gari.
Alitoroka kambini.
Yes. Kwa walikuwa wanachukua best players katika timu za Majimaji hizo, CDA Dodoma, walikuwa wanajaribu kuchukua wachezaji wazuri ambao walikuwa wana gumu. Na Prison mpaka inafanya vizuri kwenye kombe la Muungano, ukiangalia inapanda ligi kuu mwaka 95, ile timu unajua ilijengwa kwa muda wa miaka 4. Kwa mpaka imekuja watu kuja kushtuka ni timu hatari, imeshakuwa na timu ambayo ina wachezaji wazuri na ina muelewano muda mrefu. Sasa kwa sasa hivi unakosa hicho kitu kwa sababu wachezaji wazuri wakishaini mwaka mmoja tu, msimu ujao tayari athari ya pesa kwenye mpira unaweza kuiona.
Unaweza kuiona.
Leo hii unazungumzia Cleophas Mkandala miongoni mwa star Prison. Tayari unamsikia ipo kwenye midomo ya timu kubwa. Kwa hiyo unaona mwalimu wa Prison anakosa muda wa kutosha wa kuandaa timu kama Mkwasa alifanya miaka ya nyuma.
Ya watu. Yes.
Sasa hiyo ndio imekuwa sababu ambayo inafanya Prison kutoka kwenye race ya ubingwa kipindi hiki.
Sawa, mlezi wa timu ya Tanzania Prisons Enoch Mwanguku yeye ameweka wazi kuwa timu yao itafanya vyema kwenye michezo yote ambayo imesalia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kwa kuwa naamini wachezaji wao wamepata muda wa kutosha kwenye swala zima la kupumzika, hali ambayo itawafanya kurejea wakiwa vizuri mechi za mwishoni hii kabla ya ligi kusimama. Wenyewe walikuwa wamepunguza kasi kutokana na wachezaji kuwa na uchovu hivi.
Maana watarudi na ari kubwa ili tuweze kutoa ushindani, ikiwezekana kushika nafasi za juu, kutangaza jeshi letu la magereza kupitia timu yetu ya Tanzania Prisons ambao ndio jembe kubwa. Kwanza kipindi kile walifululiza sana mechi, kwa hiyo miili ilikuwa iko stiff, wamechoka choka sana. Kwa sababu wamepumzika na imani wanarudi na ari kubwa na wako fiziki. Na pia tulikuwa tumetoa maelekezo wawe wanafanya mazoezi ya mtu mmoja mmoja ili kujiweka sawa. Maana mwana michezo ukikaa bure basi afya inakuwa mgogoro. Michezo ni afya. Kwa hiyo na imani walikuwa wanafanya mazoezi na tulikuwa tunawasimamia wanafanya mazoezi vizuri. Kwa hiyo na imani wakirudi wanarudi na nguvu mpya. Kuna hata mmoja ambaye ameambukizwa na ugonjwa huo, wote wako vizuri. Tunajua kwamba michezo ni afya. Ukifanya michezo magonjwa madogo madogo kama haya hawezi kukuta. Wachezaji wangu ninawaamini wako vizuri, kwa hiyo wakija waendelee na uaminifu huo na wafanye mazoezi kwa bidii ili timu yetu iweze kupanda juu na kuwa timu ya nafasi za juu.
Asante. Mazoezi ni afya. Ukifanya mazoezi mwili kidogo unakuwa uko vizuri. Yes.
Unakuwa uko vizuri. Hata hizi changamoto ndogo ndogo hizi zinakupitia mbali.
Kupitia mbali. Anazungumzia swala la wachezaji kupumzika, anaona kama fursa ya kurejea kidogo hivi nguvu pengine wanaweza wakawa nayo, na kila mtu amekaa nyumbani ametafakari, akitazama msimamo ulivyo, namna ambavyo ushindani anauona ligi ikirejea sio kama vile ambavyo ligi ilikuwa imesimama. Kuna kitu lazima kitabadilika, ukizingatia mechi zote zinachezwa hapa Dar es Salaam. Huna nyumbani, huna ugenini.
Unajua kituo kimoja kuna faida. Faida yake ni kwamba mnapata muda wa kupumzika.
Yes.
Unacheza leo, unapumzika kesho, kesho kutwa unakuja unacheza tena. Kwa sababu ya muda unakuwa nao. Kitendo cha kutoka labda unacheza na Nangwanda sijaona Mtwara, alafu siku nne baadaye una mechi Musoma au una mechi Bukoba, ile safari tupe barabarani inamfanya mchezaji anaweza, kuna wakati timu inafika siku moja kabla ya mechi, au wakati mwingine inafika usiku wa manane, kesho saa 10, siku hiyo hiyo saa 10 yake jioni unaenda unacheza mechi nyingine. Kwa hiyo inaweza ikawa na faida au inaweza kuwa na hasara.
Mechi nyingine.
Hasara ni kwamba kama hamtakaa mjipange vizuri, inaweza kuwa ni changamoto pia. Lakini kama mnajipanga vizuri na mkacheza, na kikubwa zaidi ni wao inabidi wajiandae kisaikolojia kwamba Tunakwenda kucheza, tunakwenda kupambana. Ukisha kuwa na mawazo kwamba tunacheza Azam Complex, tunacheza uwanja wa Taifa, labda tunacheza Uhuru, sio maeneo yetu ya kucheza, au yani sio sehemu yetu ambayo tunaweza tukashinda, au tuna rekodi mbaya, matokeo yake kisaikolojia utaathirika, matokeo yake performance ya timu itakuwa sio nzuri.
Yes.
Kwa hiyo tayari imeshakuwa hivyo kwamba mnakwenda kucheza sehemu fulani, kituo fulani, wanatakiwa wajipange. Kila kitu kinawezekana, kwa sababu uzuri pekee pia mwingine ni kwamba viwanja vinaruhusu. Yani huwezi kusingizia kwamba labda uwanja vilikuwa vibovu, mpira ulikuwa unasumbua kutulia, kufanya nini.
Viwanja vibovu, nyasi, yes.
Unaruhusu timu yoyote kucheza. Kwa hiyo nafikiri plani za mwalimu na utayari wa wachezaji unaweza kuwasaidia pia katika mechi zilizobakia.
Ali, Tanzania Prisons ni miongoni mwa timu ambayo imetoa sare nyingi sana. Yawezekana kama hizi zingekuwa ni ushindi alama tatu tungekuwa tunazungumza kitu kingine hapa.
Kabisa.
Na kwa namna ambavyo naiona sijui wana plan gani, lakini tumezoea kuiona Prisons angalau kwenye top 5 hivi. Tunaiona hiyo fursa ligi ikirejea.
Yes, wanaweza kufika. Still bado wanaweza, wako nafasi ya 8 sasa hivi. Wanaweza wakafika kama ambao wataendelea ambao walikuwa wameishia. Unajua katikati hapa wakati wanapata sare nyingi, Adolf Richard mwalimu wao, kuna plan ambayo alikuwa nayo. Of course kama ulikuwa unafuatilia vizuri ligi hapa, alikuwa na plani mbili katika mechi moja. Obvious maandalizi yake dakika 15 za kwanza ambazo anakuja kucheza na timu yoyote ile, yani haijalishi ni Simba, Mtibwa, Ndanda, timu yoyote ile. Dakika 15 za kipindi cha kwanza atahakikisha anatembeza, anasema ile soka la nguvu kwanza, yani anawatoa mchezoni wote ambao wamekuja wapinzani. Patakuwa pana soka la nguvu sana, tackles nyingi, aerial balls kwa nyingi, mgombea mipira ya juu.
Wanaita kwata eh?
Yes, makwanja yatapigwa sana, yes.
Eh. Yes.
Mpira utakaa sana hewani mpaka mtakapotoka mchezoni. And then second half anarudi na plani nyingine, ndio alikuwa anafanya sub, anaingiza wachezaji wake ambao wako soft kidogo, kina Mkandala, kina Jumanne Elfadhili. Lakini kipindi cha kwanza wanaanza kina Adili Buha, watu wagumu hao. Yani ukisikia Adili Buha akikaa pale midfield, yani viatu vinatembea. Sasa ile ikaenda, wale wachezaji wakacheza mechi nyingi mfululizo. Kwa hiyo wakapoteza, wanasema ile test yao ambayo ilikuwa ile nguvu walikuwa nayo kwa muda ule. Kwa hiyo ile kupoteza ile nguvu pakaanza kumlazimisha afanye mabadiliko ambayo pengine alikuwa haendani na plani yake.
Haendani.
Kwa hiyo ile mabadiliko ya wachezaji ingia toka ingia toka yakampotezea sasa ile test aliyokuwa nayo. Sasa mwishoni hapa at least akapata kitu kizuri, akawa na mchanganyiko mzuri. Nakumbuka mechi ambayo alicheza hapa na Azam FC Dar es Salaam, alikuwa na mchanganyiko mzuri tayari, kina Jumanne Elfadhili, kina Mkandala ambao walikuwa wana muda mchache kucheza raundi ya kwanza, wakaanza kuingia kwenye timu raundi ya pili na ikaanza kuwalipa, at least wakaanza kucheza mpira tofauti na ambao walikuwa wanacheza. Sasa kama ligi itaresume na watakuwa na plan ile ambayo waliishia nayo, I see wanaweza kusogea juu. Lakini kama watarudi pale pale ambako walikuwa wameanzia, sababu kama player wale wamepata muda wa kupumzika na mwalimu akaamini kwamba hawa watu wangu wagumu ambao nilisurvive nao kipindi kile washapona na wako vizuri na energy imerudi, akaanza kuwatumia tena mfululizo, pia tutaanza kuona tena sare zikianza kurudi, kwa sababu kufungwa Prison ni magumu kweli.
Umeanzia.
Yaani hata mechi ikichezwa takwimu zao ukisikia shot on target zikifika 7 siku ni maajabu. Yaani wamecheza na Simba hapo, ukiangalia shot on goal Simba walizopata zile zilizolenga lango hazikufika 5. Inakuonyesha kwamba kwenye kufunga mianya ni wazuri sana. Shida ni kwenye kwenda kuattack. Sasa hiyo mara nyingi ina depend na plan ambazo mwalimu anakuwa nazo.
Msemaji wa Tanzania Prisons Kilian Ngala yeye ameweka wazi michezo iliyosalia ya nyumbani na ugenini, ambapo amewatoa hofu mashabiki kuwa watafanya vizuri kwenye michezo hiyo kwa kuwa wanataraji kurejea tofauti na vile walivyokuwa wakati ligi inasimama.
Vijana wamepumzika vya kutosha, kwa hiyo watakaporudi watarudi na nguvu ya kutosha kuhakikisha kwamba wanapambana katika michezo iliyobaki. Kwa hiyo mashabiki wategemee kuona michezo mizuri pengine zaidi ya hii tulipokuwa tunamaliza na mchezo kati ya Tanzania Prisons na Mbao. Kwa hiyo tunajua kwamba katika michezo inayokuja wachezaji watacheza kwa nguvu kwa sababu wamepumzika vya kutosha. Mechi ambayo ilikuwa inafuata tulikuwa tucheze na JKT Tanzania katika uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo hapa tuna michezo mitano, lakini tuna michezo mitatu nje ya Mbeya. Kwa hiyo ukitoa hiyo, kwa sisi tumebakiza kama takriban michezo 8. Hapa tuna michezo mitano ambapo tuna JKT Tanzania, tuna Polisi, tuna Coastal, tuna Simba, tuna Azam, lakini kwa nje tuna mchezo kati ya Ndanda na Namungo, na mchezo wetu wa mwisho wa nje ulikuwa ni Dar es Salaam ambapo tutacheza na KMC.
Amezitaja hapo baadhi ya mechi ambazo amesaliwa nazo, utakuja kuzizungumza, lakini wacha tukamsikie Lambert Sabianka, mchezaji huyu ambaye anasema watarejea vizuri uwanjani kutafuta matokeo ya ushindi kwenye mechi zote ambazo zimesalia, lakini ameomba angalau wapatiwe wiki 2 hivi mpaka 3 za maandalizi, wachezaji waweze kurejea katika viwango vyao.
Kwa kiujumla, sisi timu yetu ya Tanzania Prison Hakika tumejipanga vizuri sababu tumeachiwa program na walimu kama walivyokuwa wanazungumza, na tulikuwa tunawasiliana sana kupitia social media ambazo walikuwa wanatuwekea. Kwa hiyo naamini kwamba tutarudi, tutakaa vizuri, tutafanya vizuri na pressing yetu itakuwa kama mwanzo. Kikubwa tu Mungu atusaidie tuweze kurudi salama katika kipindi hichi ambacho tunaelekea kuwepo. Kiukweli kupumzika kwetu sisi wa Bongo, unajua hatupumziki kama wenzetu. Yaani lazima kuna fitness ya mechi tutakosa, mambo mengi tutakosa. At least yani labda tucheze mechi mbili tatu, mambo yanaweza kaa vizuri kabisa. Watuvumilie katika kipindi chote, maana tumepitia katika kipindi cha mpito. Ni kipindi ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kukieleza ni kipindi cha kizuri ama vipi. Yaani wategemee tutapambana kama vile, lakini sio ile pesi ya mwanzo iliyokuwepo, kwa sababu watu wametoka majumbani kwao, haujui mtu amepumzika vipi, mtu alikuwa anafanya nini, japo ndio tulikuwa tunawasiliana, lakini haiwezi kuwa vile moja kwa moja kwamba tuko very fit kama tulivyokuwa mwanzo. Hapana. Yaani watarajie kwamba tutapambana, chochote kinachotokea kitatokea. Yani it's like gambling tuseme kwamba kunawezekana akawa mmoja amekuja vizuri, mwingine amekuja vibaya. Yaani kwa kiufupi, wiki moja kwa kukaa kwa timu haiwezi kutosha. Yaani at least na suggest kama itawezekana aweze kusaidia at least kuanzia wiki mbili, wiki tatu itatusaidia kidogo, maana kuna mambo mengi sana hapa. Tutengeneze physique kidogo, tujitengeneze timu, tuje kutengeneza tena combination hivyo. Japo wachezaji ni wale wale, lakini kutakuwa kuna mambo mengi sana yamebadilika.
Na mashabiki wa Tanzania Prisons wanasema nini? Wacha tuwasikie.
Mimi nimepokea kwa furaha kwa sababu ukiangalia kwanza napenda kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu michezo kwa sababu katuondoa hofu ya corona. Kwa hiyo kwa wana michezo sisi tumefurahi kulipokea hilo, nategemea sisi tutakuwa sehemu ambayo kwa sababu tulikuwa tunakosa burudani kiujumla. Tunakosa burudani, tunakosa hata sehemu ya kushinda kwa sababu ndio ugonjwa wetu si mpira. Lakini kwa mazingira kama haya aliyoruhusu tunashukuru.
Tulikuwa tunaisubiri ligi kwa hamu sana. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunamshukuru Rais kwa kutuletea ligi sana, maana ndo kitu ambacho kilikuwa kinatupa sana burudani.
Naam, mashabiki hao tumemsikia mchezaji, tumesikia msemaji, viongozi na wote hao watu wana hamu kweli VPL irejee. Uso wa kazi umeuone, kazi ni kazi. Sabianka.
Ukiangalia ni ameongea vitu vya msingi sana. Ameongea vitu vya msingi na amezungumza ukweli kwa maana ya amesema wachezaji wa kibongo tunajua wenyewe tulivyo. Yaani mapumziko yetu ni tofauti na wenzetu.
Mapumziko yetu.
Na ni kweli kwa sababu unaweza ukakuta mchezaji anacheza anapumzika lakini hazingatii maelekezo ya mwalimu.
Yes.
Hazingatii, hana programu ya mazoezi, hana nini. Anafanya vitu vingine tofauti ambavyo tofauti na hiyo tasnia na tasnia yake, kwa maana yani kwamba mpira unamhitaji afanye nini, labda vyakula gani.
Mpira unamhitaji afanye nini?
Kwa ukianza tu hapo kwanza kwenye vyakula, mazoezi ya kufanya, huwa mtu akishatoka klabuni akienda mtaani anaendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo nafikiri hizi wiki mbili alizosema yeye anajua ili wachezaji warudi mchezoni kisaikolojia, lakini pia mwalimu ana programu zake ambazo anaingiza kwenye timu. Kuna mwingine, kuna watu unaweza kusema wanafanya mazoezi, lakini ni wangapi ambao tuna uhakika wanafanya mazoezi? Inawezekana mtu anafanya mazoezi dakika mbili tu anatupia kwenye clip huko hivyo yani. Lakini mwalimu pia anapokuja kufanya mazoezi na timu nzima, maanake kuna kitu anakuwa anakiingiza.
Na
Kwa hiyo
Anakiona.
Fatma
nafikiri kuna changamoto kubwa sana kwenye hilo. Kuna ndio maana nikasema mwanzo kwamba kuna timu ambazo zitawahi kurudi mchezoni na kuna timu zinaweza zikachelewa kurudi mchezoni. Sasa ukichelewa kurudi mchezoni na mechi ndo zinaisha na msimamo kama ulivyo, maana sasa hivi tunazungumzia, hatuzungumzii juu tena.
Chini.
Sasa hivi tunazungumzia nafasi za huku chini kupambana itakuwaje, kwa sababu kule juu kidogo kuna mwanga unaonekana. Ni ngumu sana, labda watu wasinikoti vibaya, lakini ni ngumu sana kusema kwamba Simba anaweza akaukosa ubingwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ubora aliokuwa nao, tofauti ya pointi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba anaweza akaja kata. Kwa hiyo huku chini ndiko ambako watu wengi wanaangalia.
Lakini ukisema Singida United kushuka daraja.
Hiyo unaweza huku ndo kuna Singida United, Lipuli, timu kama Mbao, Alliance, angalau biashara iko juu kidogo, lakini hizi timu tatu hizi
Okay. Biashara wote hao. Kwa alama alizonazo.
bana, yani biashara amemtia kundi moja na Singida. Yaani biashara hati yake ni sana Singida. Hebu peni kidogo heshima yao biashara. Singida. Yaani Singida hata Ndanda tu hapo mawazo ni makubwa.
Haya bwana.
Tofauti ya point karibia 16.
Unajua kwa bahati mbaya uangalii tu alama, sijui umeelewa, kwa sababu hata aliyopo chini, umeelewa? Singida United pointi zake hizo 19, mfano anashinda mechi zote ambazo zimesalia. Tuchukulie mfano.
Atamfika biashara.
huo mfano mgumu sana.
Tunachukulia mfano, yani ameshinda mechi zote ambazo
Mfano mgumu.
Yaani kimahesabu ili Singida abakie ligi kuu kwa sababu timu zinashuka 4.
zimesalia.
Timu yuko nafasi ya 16 hapo, tunasaidia kuangalia ni 20, ya 16 hapo ni Ndanda, 17 ni Ndanda, yes.
Singida yuko nafasi 20. Okay. Kuanzia Ndanda, yes.
Tofauti ya pointi ya Ndanda na Singida, umeona tofauti ya point? Yaani ili Singida abakie ligi kuu, anatakiwa ashinde michezo yake yote 9 iliyobakia.
16 hivi.
Alafu waombe dua Ndanda, achilia mbali ya wengine, Ndanda ambaye ndio anawania kucheza playoff apoteze michezo 6 katika michezo 9.
Michezo 9. Ndanda huyo huyo ukiangalia watu ambao wako juu yake, yani wamepishana pointi 2 tu.
Sasa Ndanda unajua anawaza playoff, yaani kama atabakia hapo hapo, anaweza kucheza playoff na Geita huko au Dodoma au Ihefu.
Yeah.
Lakini Singida ili abakie ligi kuu, afikie kwanza hizo points za kucheza playoff. Sasa angalia hiyo gap, yani
Ligi ngumu sana.
Yaani
yeye amwazie mwenzie apoteze mechi 6.
Ligi ngumu sana, niwahakikishie.
unajua hata ukiwa unaomba wewe ufanikiwe, wakati huo pia unaomba mwenzako afeli. Sasa
Afeli aharibikiwe.
Hizo ndio hizo dua ambazo Mungu anastaajabu.
sidhani kama utasikilizwa kwenye ombi.
Yaani
Tuziangazie kwanza mechi ambazo zimesalia hapa za Tanzania Prisons, lakini pia kuna watu bila shaka wana maoni yao kwenye yale ambao wametuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook Azam TV TZ pamoja na Instagram @azamsports2. Tanzania Prisons ana mechi dhidi ya JKT, lakini pia ana mechi dhidi ya Polisi Tanzania, ana mechi na Coastal Union, ana mechi na Ndanda, ana mechi na Namungo, KMC, Azam FC pamoja na Simba.
wote mechi ngumu hizo. Yaani wote wanaocheza nao wana program zao na wao, wana plani zao kwenye msimu. Coast anakwambia anataka amalize 4 bora. Polisi hivyo hivyo. KMC hataki kushuka daraja.
Nataka kushuka.
Kwa hiyo wote hao ukiangalia wana plani zao na wao kwenye ligi. Kwa hiyo si mechi rahisi. Yaani tulipofikia hapa hakuna game rahisi, yes.
Hakuna mechi rahisi. Kwenye ukurasa wa Facebook Joseph Lupondeja anasema mimi ninachoweza kuwashauri ni kwamba wakaze buti, maana pointi walizonazo si salama sana. Ukiangalia msimamo akiteleza kidogo tu playoff inawahusu au kushuka daraja kabisa. Kikubwa anatakiwa kufanya maandalizi mazuri ambayo yatawafanya wapate alama 12 muhimu ambazo zitaweza kuwaweka kwenye sehemu nzuri zaidi, na watakuwa na pointi ambazo sidhani kama hizo timu za chini zinaweza kuzifikia. Ni hayo tu. Okay, Sylvester naye pia ameandika maoni yake, lakini wacha tuende kwa Tunza. Godfrey anasema hawana mfungaji, hao watafute striker Ambokile kazeeka, sijui anamaanisha nini. Peter Madila anasema Tanzania Prisons ni timu moja hapo nzuri sana na wanapambana kiukweli, ila nachoshauri mimi kama shabiki wa soka wajipange, wajue wapo kwenye ligi, sio wawe wanasahau nini wanachokifanya.
Kile yupi tena?
Julius anasema ye maoni yake pia, Ombeni Ambrose, nachofurahi nilikuwa wanasema ni kuwa haishuki daraja. Ni hayo tu, naipenda hasa ukanda wa nyanda za juu kusini. Bahati Chaula, Prisons wajitume angalau wafike nafasi ya 5. Solomon Jikwa Nzega naipongeza sana, cha msingi iongeze juhudi ili isishuke ama ishike nafasi ya 3. Ukurasa wetu wa Instagram, Lulu Ray anasema kikubwa wajiandae vizuri, warekebishe mapungufu yao ili mechi zilizosalia wafanye vizuri. Kila kitu ni jitihada tu na mbinu zitakazotolewa na walimu wao. Salmin Gao anasema mpaka sasa hivi ligi yetu inajulikana bingwa atakuwa nani na watakaoshuka daraja ni timu ipi na ipi. Mimi kama mdau wa michezo na mwananchi, ninachoshauri kwa wale wanaohusika na masuala haya waturudishie, nasema burudani yetu hii tuwe ya thamani weekend.
Umeelewa hapo? Mdau wa michezo na mwananchi. Utakuwa ameshaeleweka.
Okay. Sijajua mimi. Au ni Yanga, mwananchi ni Yanga.
Hujaelewa mdau wa michezo na mwananchi.
Okay, Colin Kiato anasema kwa timu za daraja la kati ni changamoto kubwa, kwani kwa hakika muda uliobaki ambao ni kwa ajili ya kuwaita wachezaji kukaa pamoja, kusafiri kwenda Dar ni mchache kiasi kwamba hauruhusu hata kuku kumeza punje ya mpunga, maana muda ni mchache, mambo ni mengi, jambo la msingi ni kujitoa na kujitolea, ndicho kilichobaki, kilichosalia. Michael. Mengine haya, Eli Nature wajitahidi kupambana, timu iko vizuri, cha msingi wachezaji warudishe mawazo yao kwenye timu na wamsikilize mwalimu wao anachosema katika timu bora Tanzania huwezi kuiacha Tanzania Prisons. Naungana nawe. Deo Vincent, mkazi wa Mlandizi Kibaha, anasema kinachotakiwa kwa Tanzania Prisons ni kuhakikisha inafanya vizuri katika mechi zake 8 walizosaliwa nao, kwani ligi ni ngumu. Yes, Michael Johnson.
Naam, unajua Prisons wana falsafa yao ya uchezaji. Kwa hiyo inawezekana wao wanaona iko sahihi, ndio maana pia wako pale, na mwalimu inawezekana pia aina ya kikosi ambacho yuko nacho anafanya vile kwa sababu ni aina ya anasema falsafa za timu zinaendana na aina ya wachezaji ambao yuko nao.
Wako pale.
Kwa hiyo nafikiri wana vitu tu vichache vya kurekebisha, hasa kwenye safu ya ushambuliaji.
Wako nao.
Kama watafunga maana watafanikiwa, kwa sababu hata zile mechi 14 ambazo wamepata sare, unaanza kuona sasa mechi 14 jumla pointi karibu 42. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni changamoto kubwa sana.
Sawa. Michael, mimi nikushukuru sana na Ali Kamwe pia nikushukuru kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.